Rafiki mpendwa, nataka niseme na wewe kwa moyo wa upendo sana, hatua ambazo Mungu anaruhusu ya kwamba upitie ili uweze kufikia utukufu, ili uweze kufikia mafanikio, ili uweze kufikia mambo makubwa ambayo ameandaa kwa ajili yako. Kuna hatua tatu muhimu sana ambazo Mungu anaruhusu ya kwamba uweze kuzipitia. Hatua ya kwanza ambayo Mungu anakupitisha ndani yake ni hatua ya kushushwa. Unajua kuna muda ambao unafika katika maisha, yani unakuwa haueleweki, ni muda ambao unakuwa hausikiki, ni muda ambao unakataliwa, ni muda wa kusalitiwa, ni muda ambao unaomba, unafunga, unatoa na masadaka zote, unafanya kila kitu cha kiroho, lakini hakuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako, na unahisi ya kwamba Mungu amekusahau, Mungu amekuacha. Lakini acha nikwambie, ni kipindi muhimu sana ambayo Mungu anaruhusu, sababu anakuandaa. Yaani Mungu anataka uwe kile ambacho kinaendana na baraka ambazo ameziandaa kwa ajili yako. Sikia, kuna hatua ambayo Mungu hawezi kukufikisha kama hajakuandaa. Kwa hiyo moja ya maandalizi ambayo Mungu anaruhusu kwenye maisha yako ni kushushwa. Mtoto ambaye angekuita baba, yule ambaye angekuheshimu, unaona ya kwamba anakudharau. Yaani mtu ambaye hana hata level yako, lakini anakudharau, anakuona bure. Jua tu ya kwamba Mungu ameruhusu sababu anataka akufundishe. Mungu anakuandaa ili uwe vision, uwe kile ambacho yeye anataka kwa ajili ya utukufu na baraka ambayo iko mbele yako. Na kutia moyo wewe ambao unapitia madharau, wewe ambao unapitia kushushwa, wewe ambaye yani umejiona wa bure, jua kwamba wakati wewe umejiona bure, wakati watu wamekuona bure, Mungu yeye anakuona wa maana sana, sababu hapo mbele wale wanaokudharau leo watakuheshimu, watakusaliti, watakusaluti, sababu Mungu wako atakuwa amekuandaa na atakuingiza kwenye utukufu mkubwa. Big up. Hatua ya pili ambayo Mungu anaruhusu upitie ili uweze kufikia utukufu ni hatua ya utii. Mungu anataka uwe mtiifu. Mungu anataka yani utii bila shurti yoyote. Sikia, Mungu anapotaka kumuinua mtu, yani anakuomba vitu vigumu. Mungu anakuomba usamehe, yani usamehe watu ambao wamekukosea. Mungu anaomba usahau mabaya yote ambao watu wamekukosea. Mungu anakuomba uwapende hata wale maadui zako, wale watesi wako. Mungu anataka uwe na moyo wa utii, uwapende. Yani Mungu anataka utii, sababu utii inampatia mtu kibali. Utii inampa mtu position ambayo akili yako haiwezi kukupa. Utii inakupa kibali ambacho nguvu zako au elimu yako hawezi kukupa. Ukisikia habari za wote walioinuliwa, yani ujue kwamba kuna gharama ya utii. Yani Mungu aliwajaribu, aliwafanyisha vitu ambavyo yani wenyewe unajiuliza, mimi ni binadamu, lakini sababu ya utii Mungu aliwapatia, aliwafikisha kwenye utukufu mkubwa. Ndio maana rafiki yangu, tii neno la Mungu, tii maagizo ya Mungu ili uone utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna hatua hautafiki hata kama wewe ndio mkubwa namna gani, lakini kuna vitu ambavyo vimemisi kwenye maisha yako, na ili vile vitu uweze kuvimiliki, uweze kuvishika kwa mikono yako, Mungu anakuomba tu uwe na roho ya utii. Tii, tii, tii ili Mungu akuinue, sababu utii inatangulia kuinuliwa. Alafu jambo la tatu ambalo Mungu anaruhusu kwenye maisha yako, hatua ya tatu ni hatua ya kuinuliwa ya ghafla. Yaani hii ni ya ghafla. Sikia nikwambie, wakati Mungu atakuinua ni wakati ambao hakuna mtu alitarajia. Hakuna, hata wewe mwenyewe hautatarajia, hautajua. Utafikiri ni ndoto, lakini ndio itakuwa wakati wenyewe. Kumbuka tu ya kwamba mtu anayeitwa Yusufu, yani alikuwa gerezani, yani yeye amejua kwamba maisha yake imeishia gerezani. Hata Potifa na mke wa Potifa wamejua tu kwamba yule kijana ataishia huko. Lakini kumbe ghafla tu, yani Mungu akasababisha ndoto kwa Farao ghafla. Ilikuwa asubuhi wakati Farao ameamka na akisumbuliwa na kusahau ndoto, na ile ile asubuhi wakaenda kumuita Yusufu.
Ilipofika mchana, Yusufu status yake ilikuwa imebadilika, mfungwa amekuwa waziri mkuu. Hivyo hivyo kwenye maisha yako, baraka ambazo zinakuja kwenye maisha yako zitakuja kwa muda ambao hautarajii, zitakuja kwa muda ambao yani hautafikiria, utafikiri ni ndoto, lakini kumbe itakuwa ni reality. Na ni maombi yangu ya kwamba baraka zako ambazo umezisubiri kwa muda mrefu, yani zikushtue, Mungu akusurprise kabisa, yani akusurprise, upokee ya kwanza, upokee ya pili, ukapokea ndoa mwezi wa kwanza tayari mtoto, ukapokea promotion kazini, ukapokea kuinuliwa kwa biashara, yani milango ifunguke automatically, yani iije kwa namna ambavyo haukutarajia, sababu Mungu akili zetu zinapofika mwisho, hapo ndipo yeye anaanza sasa. Sasa wewe acha kusumbuka, sababu Mungu yeye iko natengeneza, yuko jikoni anapika vitu, anaandaa vitu, vitakuja kwako ghafla na utamtukuza Mungu kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu atimize ahadi zake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kuomba kwa moyo wa unyenyekevu, share ujumbe hii kwa watu wengi sana kwenye contact zako ili waweze kutiwa moyo. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire. I love you. Mungu akubariki.